Sofia, Sofia, Sofia!
Oh, mlinzi wa mfalme, mbona umeniita haraka?
Nimekuita hapa kwa amri moja. Nataka umrudishe mke wa mfalme duniani na wewe urudi kaburini.
Na kama sitaki je? Hiki kitoto kimetumwa sio bure. Eti, yani mimi nirudi kaburini duniani kulivyonoga hivi, yani ajui ile laya pale tu, afu niambie eti mimi nirudi kaburini. Kwa hiyo kuweza sirudi, nabaki hapa hapa duniani, hata aseme nani sirudi. Yani eti mimi niondoke niache raha hapa duniani nirudi kaburini, wacha yule kwanza akaekae kidogo. Jamani, ukinacho kimetumwa sasa subiri.
Poa we. Vipi mwanangu?
Oya fresh.
Vipi mwanangu?
Baridi tu.
Mambo.
Poa. Naijua hiyo.
Ah, mshikaji wangu mbona sikuelewi vipi?
Ni yeye.
Nani?
Hakuna kama yeye.
Mbona muelewa?
Nikutana naye. Hata simuelewi. Mwenyewe nikikutana naye anakuwaga hivi hivi.
We, naijua hiyo.
Unaongea nini?
Washakufanya shwa.
Nami nimefanya shwa.
Sasa hivi unaiwahi tu.
Na hivyo hivyo tu.
Sema nielekeze mwanangu, kuna nini huko?
Ah, wewe.
Mbona hivyo?
Yaani ukitaka kinilambe, yani unipati. Yaani malai nimepiga hapo. Hamna kufumbua mdomo. Kisema tu nacho.
Sema mwanangu, hatujakutana muda mrefu. Sema nielekeze mwanangu, kuna nini huko?
Ah, wewe. Unataka unikamate? Unataka kinilambe, akinilambi. Yaani umenikosa.
Kuna shida gani?
We, unanitega. Unipati tena. Sikamatiki. We, naijua hiyo.
Basi muelewi. Kashaweuka.
Sema hatujaonana muda mrefu mshikaji wangu. Vipi? Hamna chochote chochote, nitetee kwanza kidogo.
Baba, Kichecha anasema nimekupata mbwa wewe. Lamu anasema sijapenda, naenda nyumbani kula chapati na maharage.
Mbona rafiki yangu kuna shida gani? Mbona tuaminiani? Baba, baadaye tutaonana. Najua baba, hiyo watu washapiga shwa.
Nami nimefanya shwa.
Wewe kuna kitu unakijua, utaenda kunieleza nini?
Hamna kitu, ila nashindwa tu kumuelewa kwa leo, sijui kwa nini amekuwa vile.
Wewe muongo, hata sura yako inaonyesha tu. Tuende.
Kwema.
Kwema, mbona umepoa hivyo?
Amna, nimetulia tu, unaona hali ya hewa ya mawingu mawingu haya.
Mke wako yupo nyumbani?
Mke wangu yupo nila mwangu.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo nyumbani kwako sasa hivi. Nakuomba.
Nyumbani kwangu?
Mfalme Kim, na binti atakuja kukwambia muende nyumbani kwako mkazungumze, usimkatalie.
Binti gani? Na kwa nini mimi? Sawa, haina shida. Tunaweza kwenda.
Aya, twende.
Ehe, wifi, huyu ndo rafiki yake Kizi.
Sasa hivi kaka.
Salama.
Kaka, rafiki yako ipo kwenye hali mbaya. Nataka msaada wako kaka.
We, naijua hiyo.
Yaani wifi, unavyomuona hivi ndio yupo hivyo hivyo kila nikikutana naye.
Kaka, naomba tusaidie. Rafiki yako ana shida. Hivyo unajisikia raha gani jinsi anavyohangaika?
Ngwe ngwe ngwe, mtego huo.
Sio mtego kaka yangu, naomba tusaidie. Hivyo umuone rafiki yako jinsi anavyohangaika vile. Wewe ni binadamu.
Tunataka msaada wako. Unataka rafiki yako wewe vile vile jinsi alivyo kaka.
Wifi, yaani huyu hata simuelewi. Shemeji, tafadhali tupo chini ya miguu yako, naomba utusaidie.
Ah, wewe mnataka kinilambe? Akinilambi oh, mmenikosa. We
Wifi, huyu analeta masiara. Leo lazima huyu tuondoke naye, sababu anajua kila kitu.
Shoga yangu, kilichonileta hapa ni tatizo la kaka yako. Nimeongea na wifi yako na akanieleza kila kitu kinachomhusu kaka yako na nimemwahidi kumsaidia.
Shoga yangu, nitashukuru sana kunisaidia, maana kakaangu anateseka mwenzio.
Kinachotakiwa mguu wako mguu wangu, kuna sehemu nikupeleke. Bibi we, hatuna muda wa kupoteza. Kinachotakiwa fanya haraka tuondoke, ila kachukue nguo moja kaka yako tuondoke naye.
Sawa shoga yangu, nitashukuru. Subiri nikachukue.
Wewe unajifanya ni mtu wa misaada eh? Sasa ole wako umpeleke huko unakotaka kumpeleka. Kabla hujafika unakufa njiani. Kingine, wewe jifanya kelele kwenye vitu visivyokuhusu. Hakikisha unaachana na hili jambo kabisa. Tena akija kataa kata kata. Sasa ole wako uende. Umenielewa? Umenielewa?
Shoga yangu, ili hapa ili tuondoke, twende tuwahi shoga yangu, ili hapa hivi. Tuwahi shoga yangu.
Dashu, subiri kwanza Dashu. Nimepigiwa simu ya msiba hapa, hata sielewi, hata sielewi.
Msiba nani tena shoga yangu?
Subiri kwanza, hata sielewi, hata sielewi, ngoja.
Jamani, msiba nani tena? Kakaangu jamani, ataponaje? Mbona hivi? Haya.
Sema mke wangu nina njaa vibaya, yani hata sielewi.
Mimi mwenyewe nina njaa hatari hapa ni.
Njaa? Oh, Niram. Wow. Binti mzuri kabisa wewe. Wow. Mtoto mzuri kabisa wewe, natamani nikupate ile. Ah! Sio kama huyu mwenzako ugwadu ugwadu kama ndimu, tena zile ndimu changa changa, ila mtoto wewe unaonekana mtamu mtamu kama chungwa hivi, apple fulani hivi. Mtoto una jicho. Mimi nimetokea kukupenda tu, niseme tu ukweli.
Hizi
Nini vipi babu?
ndo nini hivi?
Unaona una kitu gani hapa?
Kwa hiyo ulitaka unipeleke safari zako ili unionyeshe ujinga wako, si ndio?
Achana na mimi. Sikia mtoto mzuri. Naomba tuondoke. Anatupotezea tu muda huyu.
Yaani wema wote nilokutendea ndo malipo yake, si ndio?
Potelea pote. Oya, kama huwezi kufatana na mimi, bora wewe unabaki nyumbani. Nitakuzingua. Ondoka sasa hivi.
Hamna shida.
Puuzi nini? Toka kwanza. Sitaki hata kukuona. Anatupotezea tu muda huyu. Macho kali mao. Ah!
Hamna shida.
Puuzi nini? Kwa hiyo Nira mtoto mzuri. Tuondoke basi. Hey, mrembo. Vipi? Mimi nahitaji uwe mke wangu. Nakupenda sana.
Neila,
We mtoto, unanijua mimi? Uliwahi kuniona kabla au umetumwa?
hilo basi kujua kwa sasa. Neila, hasira zako zitakufanya uingie kwenye matatizo yasiyokuhusu.
Koma we mtoto, yaani ungejua nilivyovuruga au usingesimamisha hapa.
Neila,
Nyingine ukiniona, nione hapo kwa polisi nitakupiga makofi.
ili huyo mtu wako apone, inatakiwa kivuli chake kikafufuliwe kaburini.
Unasemaje wewe?